Mshukuru Mwenyezi Mungu tumerejea salama. Imekuwa ni siku 7 siku 8 zenye mafanikio makubwa sana kwa upande wetu kama Simba Sports Club. Malengo yetu ambayo tuliyoweka ambayo yalitupeleka Dubai tumefanikiwa kwa 100%. Tulihitaji kupata kambi yenye utulivu, yenye usikivu mkubwa ili mwalimu Robertinho aweze kuwaangalia vijana wake kuanzia nje ya uwanja hadi nje ya uwanja, aweze kudiagnose tabia ya mchezaji mmoja mmoja, lakini vile vile aweze kuangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa utulivu na ufundi wa hali ya juu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda ambao tumekaa Dubai, mwalimu amefanikiwa kuona kila kitu. Kwa siku 7 hizi, na ukiangalia mwalimu ambavyo ameweza kugundua ama kuona tabia ya mchezaji mmoja mmoja ni kama vile amekaa nao mwaka mzima. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana kwa upande wetu kwa sababu tupo katikati bana. Lewandowski yule anapita. Aliwafunga CSKA Moscow. Habibu Kiombo.
Habibu Kiombo, okay.
Kwa hiyo sisi kama Lewandowski, Habib Haji Kiombo.
Kumbe umetoka na jina la Lewandowski.
Umempa wewe huyo?
Kawafunga CSKA Moscow. Kwa hiyo bana, sisi kama Simba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa. Maandalizi ambayo tumefanya jumlisha mechi mbili za kirafiki ambazo tumecheza zimetupa uwanda mpana ya kuona kwamba timu yetu wapi inaelekea. Na tuweke wazi tu ya kwamba pamoja na kwamba tunajiandaa kwa ajili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini the main purpose ya hii kambi ilikuwa ni kujiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, na testi ya timu ambazo tumecheza nazo imetuonesha wapi tulipo hivi sasa. Kucheza na timu kama CSKA Moscow, tafsiri yake ni kwamba unacheza na wakubwa wenzio, unajiangalia. Namna ambavyo tumecheza mchezo ule imetuonesha wapi tulipo, wapi tunapaswa kuelekea. Kwa hiyo kama Simba tunasema kwamba tumerejea Tanzania hii leo tukiwa na mafanikio makubwa kwenye kambi yetu.
Ahmed, wanasema Waswahili mwenda bure si sawa na mkaa bure. Hebu tuambie tutegemee nini kutoka kwa kikosi cha Simba ambacho kina uongozi na kina benchi bora la ufundi, makocha watatu, si jambo dogo.
Ya mgaga na upo hali wali mkavu. Haiwezekani tukaweka kambi Dubai siku 8 tukatumia fedha nyingi alafu tusiwe tumeambulia kitu. Nashukuru ya kwamba tulichokikusudia kimefanikiwa kwa 100%. Na mpira ni mchezo hadharani. Kwa hiyo kila mmoja atakwenda kushuhudia kile ambacho Simba kilitupeleka Dubai, kwa maana ya kwamba wataona improvement kubwa ya kiufundi. Tunaanza kesho dhidi ya Mbeya City, watu wataiona pira Dubai, lakini kubwa kabisa target yetu ni kwenye michuano ya ligi mabingwa Afrika. Mtaiona Simba mpya, Simba ya kipekee, Simba iliyokuwa bora kweli kweli.
Kuna wachezaji wapya amewasajili kina Sawadogo, tupe habari zao.
Na sio Sawadogo, ni Sawado, yani ile G ya mwisho hauita, mambo ya Kifaransa.
Item
Umetujuza hiyo.
Ni Sawado.
exclusive.
Sawadogo amewasili nchini Tanzania na kesho inshallah atakuwa ni special appearance kwenye mechi yetu dhidi ya Mbeya City, sio kwenye kucheza, kwenye kuja uwanjani kuwasalimia mashabiki wa Simba, lakini vile vile kuiona timu yake sasa ikiwa imerejea Tanzania. Na vile vile kesho tunatarajia kumpokea Jean Baleke ambaye vile vile kama atawasili mapema naye vile vile atakuwa ni special appearance kwenye mchezo wetu wa kesho. Niseme tu ya kwamba sajili ambayo tumeifanya safari hii ni sajili bab kubwa sana. Ni sajili sio ya kujaza nafasi, ni sajili ya kwenda kutibu matatizo ambayo Simba tuliokuwa nayo. Hatujampa mgonjwa dawa ya maumivu, tumetibu maradhi kabisa. Wachezaji ambao tumewaleta ni mahsusi kwa ajili ya maeneo ambayo Simba ilikuwa inalegalega. Yes, tunaye Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, lakini tulikuwa tunajiuliza vipi kama Chama atakosekana, vipi kama siku hiyo Chama ataamka vibaya? Tukasema leta Saido Ntibazonkiza aje asaidiane na Chama, na kweli kazi imeanza. Lakini tukawa tuna shida vile vile na kiungo mkabaji. Of course wanafanya kazi nzuri wakina Muzamir Yasin, wakina Kanuti, wakina Mkudu, wakina Kapama, lakini tukasema bado kwa mahitaji ya Simba tunahitaji another man. Tukaenda kumchukua Ismail Sawadogo, ametua pale Simba Sports Club, tunasubiri kuona kazi yake. Lakini vile vile tulikuwa tuna uhitaji na kwenye eneo la ushambuliaji. Tunafunga magoli mengi. Simba ndio timu ambayo inafunga magoli mengi, imefunga magoli mengi kwenye ligi ya Tanzania, hata kuingia kwenye hatua ya makundi ya Champions League. Simba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye hatua ya awali na ile hatua ya kwanza. Lakini tukasema bado tunahitaji mtu mwingine, nahitaji striker mwingine wa kuja kusaidiana na kina Boko, kusaidiana na kina Fili ili maisha ya Simba yawe na amani.
Tukamleta Jean Baleke. Kwa hiyo tumekamilika, kilichobaki ni kazi tu.
Zungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila mali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.